Yes, karibu ndani ya Skendo TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Aise, tunafahamu ya kwamba tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019, yani mwaka huu, tuliondokewa na mchekeshaji mahiri kutoka Bongo Tanzania, namzungumzia Boss Masa aliyekuwa katika kipindi cha Cheka Tu kilichokuwa kinapatikana YouTube. Boss Masa baada ya kufariki kuliibuka tena kauli nyingine ambayo tulimshuhudia msanii kutoka lebo ya WCB, namzungumzia Mbosso Khan, aliyeibuka na kuposti katika Instagram yake na kusema kwamba Boss Masa walikuwa kwenye mahusiano toka zamani na wakabahatika kupata mtoto mmoja, japo walifanya siri kutokana na wazazi wa Boss Masa kutomtaka Mbosso. Hii ni kwa sababu ya kwamba Mbosso alikuwa ni dini tofauti na Masa, yani Mbosso alikuwa Muislamu lakini Masa alikuwa ni Mkristo. Baada ya hapo tulishuhudia pia kauli kutoka kwa wazazi na ndugu wa Boss Masa ambapo walikanusha vikali na kusema kwamba Mbosso haache kutafuta kiki kwenye msiba kwa sababu Masa hakuwahi kupata mtoto yoyote na wala hawamtambui Mbosso kama alikuwa ni baba mtoto, kwani Martha hakuacha mtoto hata mmoja. Baada ya hapo tulimshuhudia Mbosso akayaacha yapite, lakini akiwa na kinyongo rohoni. Lakini aisee, wiki hii kumeibuka tena tafrani. Hii ni baada ya kumpumzisha Boss Masa katika nyumba yake ya milele. Kumeibuka kauli kutoka kwa Mama Masa ambaye amekuwa akiongea sana akidai kuwa anatamani sana kukutana na Mbosso ili amweleze kuwa mtoto wake ni yupi na yuko wapi, kwa maana yeye anavyojua kama mama wa marehemu ni kwamba hajawahi kumuona Masa na mtoto, na kiufupi Masa hajawahi kupata mtoto. So hii imekuwa ni kawaida sana kibongobongo hapa Tanzania kuwaona mastaa wengi sana wakishindwa kuwa katika mahusiano kutokana na wao kutofautiana kidini. Tumemshuhudia sana msanii kutoka King Music, namzungumzia King Kiba pamoja na Jokate, wakati huo waliachana kutokana na kutofautiana kidini. Lakini pia Vanessa Mdee pamoja na Jux pia hivyo hivyo. Lakini msanii mmoja ambaye alifanikiwa kumbadilisha mpenzi wake ambaye ni Rayvanny kutoka WCB, namzungumzia Rayvanny Boy Kinyago kutoka Mbeya, ambapo alifanikiwa kumbadilisha mpenzi wake Fahyvanny kutoka dini ya Kiislamu kuwa dini ya Kikristo. Na Fahyvanny na Rayvanny wanatarajia kufunga ndoa muda wowote ule. Lakini Skendo TV tunapenda kuacha na swali, ndugu mdau wetu, ni kwamba kuna maana gani au kuna maana gani kuwa katika mahusiano na mtu ambaye mnajua kabisa mmetofautiana kidini na mwezi kuoana? Hebu shuka chini ya comment hapo na uweke maoni yako na sisi tujadiliane kwa pamoja. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.